Hivi ni mambo gani ambayo wanafunzi bora kitaifa waga wanayafanya mpaka kuwa wanafunzi bora? Haya ni maswali ambayo mara nyingi wanafunzi wengi wanajiuliza kwamba mpaka mimi niweze kutangazwa kuwa mwanafunzi bora kitaifa, ni secret gani ambazo ninaweza kuzitumia ili niweze kuwa mwanafunzi bora kitaifa? Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Na leo ninataka kushare na wewe jinsi ya kuwa Tanzania One au jinsi au zile mbinu ambazo wanafunzi bora kitaifa wanazozitumia mpaka kuwa Tanzania One au katika ile top 10 ya wanafunzi bora kitaifa. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika hii channel. Twende tutazame kwa pamoja mbinu mbalimbali ambazo wanafunzi bora kitaifa wanazitumia na kujikuta wana score marks nzuri katika masomo yao. Kama ni form 2 iwe form 4 au form 6, hata katika vyuo vikuu. Naomba twende pamoja hatua kwa hatua na utascore, utashangaa kitu ambacho wanafunzi hawa waga wanafanya. Jambo la kwanza ambalo wanafunzi hawa wanaoongoza kitaifa wanafanya, wenyewe wanasoma kabla ya mitihani, kabla ya mwalimu. Wanafunzi wengi ambao wanaongoza kitaifa wamekuwa na kasumba ya kusoma kabla ya mwalimu. Kama na wewe una target au unatamani kuwa mwanafunzi wa kwanza kitaifa au katika kuscore kuanzia darasani, wilaya, mkoa mpaka taifa, jitengenezee spirit ya kusoma kabla ya mwalimu. Maana yake anza kusoma tusheni, hakikisha mwalimu kabla ile topic hajaanza kuifundisha, wewe tayari umeshakava. Hiyo ndio siri ya kwanza ambayo wanafunzi wengi wanaitumia na kujikuta wanakuwa kama wanafanya revision. Jambo la pili ambalo wanafunzi wengi waga wanalifanya ambao wana score marks au wanakuwa wanafunzi bora kitaifa, waga wana solve reviews pamoja na past paper. Unaweza ukashangaa mwanafunzi haingii darasani, mwanafunzi ni mtoro, mwanafunzi haonekani shule, lakini akija shuleni ana score, akija kwenye mitihani ana score, watu wanasema huyu mtu alipewa suspension, hakuwepo shuleni kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, lakini anaporudi shuleni anafanya vizuri. Ni kwa sababu gani? Ni mtu ambaye anatumia muda wake mwingi kusolve past paper, ni mtu anayetumia muda mwingi kusolve reviews na material mbalimbali ambayo hayapatikani, walimu sio rahisi kukupa. Kwa kuna zile mbinu za kusolve vitu au kusoma vitu ambavyo walimu sio rahisi kukupatia. Ndio siri nyingine ambayo wanafunzi wanatumia. Lakini siri ya tatu ni kwamba hawa wanafunzi wanaoongoza kitaifa wana spirit ya kuwafundisha wengine. Watanzania au wanafunzi wengi tuna ile roho ya ubinafsi kwamba mimi nishasoma, nimetoa hela nyingi kujisomesha, siwezi kumfundisha mtu. Lakini siri ya wanafunzi wanaoongoza mara nyingi waga wanapenda kuwafundisha wenzao. Kwa sababu gani? Wanapowafundisha wenzao wanafanya yale ambao wameyasoma wao yakae zaidi kichwani. Kwa hiyo mara hii ndio njia nyingine ya tatu ambayo inaweza kukusaidia mtu kuweza kuweka vitu kichwani kwa muda mrefu. Mbinu ya nne wanaoitumia wanafunzi wanaoongoza kitaifa ni kwamba wanasoma kwa kutumia ratiba. Ni kwamba wanahakikisha masomo yote wanayasoma kwa kufuata ratiba. Kwa sababu gani? Usipokuwa na ratiba utakuwa ni mtu wa kusoma somo moja au masomo mawili au matatu tu, na mwisho wa siku utajikuta unapata C mbili au tatu na masomo mengine unafeli kwa sababu haukuyapa kipaumbele. Wanafunzi wanaoongoza kitaifa wametengeneza spirit ya kuhakikisha wanasoma masomo yote. Ndio maana utashangaa mtu anapata A masomo yote. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa akiapa kipaumbele masomo yote bila kubagua somo la aina yoyote. Lakini pia jambo jingine ambalo limewafanya wanafunzi kuwa ni topa ni kutengeneza urafiki na walimu wa masomo husika. Mara chache sana utakuta wanafunzi wanaoongoza darasani au shuleni au katika maeneo mbalimbali kuwa na uadui na walimu wa masomo. Wanakuwa na urafiki na walimu kwa sababu gani? Anakuwa na uhuru wa kuingia kwa mwalimu muda wowote, anakuwa na uhuru wa kumuuliza mwalimu chochote, wanakuwa ni besties. Kwa hiyo ile urafiki unaojengwa wakati ya mwalimu na mwanafunzi ndio unamfanya mwanafunzi awe na uwezo wa kuscore marks au awe na uwezo wa kuuliza maswali na vitu mbalimbali ambavyo vinamtatanisha. Na hizi tips tano zinaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kuombe na wewe kama mwanafunzi unatamani kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hebu jaribu kuzitumia hizi mbinu uje uone kama hazito kukufanikisha. Kama ni mara yako ya kwanza tembelea channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika hii channel. Is me Teacher D. Thanks for watching my video. You are welcome. Ciao.